Yaani yule manager akaa kama amevurugwa. Unaenda wapi? Nikamwambia afu sije kuona mteja anakuja kurudisha hela kabla. Nikamwambia sitaki tu kuleta shida, yaani kumletea shida yule bwana.
Okay.
Mke wako yuko wapi? Ametukimbia na hela. Nikaenda kwenye vikundi vyote vya kina mama. Jamani hapa nadaiwa nini? Nitafikiri nikasema wewe aga kabisa, maisha yako yameishia hapa. Elo inaniambia hivyo.
Okay.
Aga. Yaani wewe, yani wewe yani wewe ni mshindi, kwisha habari.
Kwisha.
Nikaenda kweli kwa ujasiri hadi benki, walikuwa wananifahamu. Wakafika wakaniambia vipi mteja wetu? Nikamwambia mimi nalipa deni hili hapa, nisimsumbue mdhamini wangu, msimsumbue mtu yote kwenye maisha yangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Niwe free. Akasema nikalipa, nikabaki sina hata 100. Akasema eti lipa hela zote ubaki mwenyewe ili ubaki free. Nikasema lakini ni kweli eti? Yaani nafsi inanisemesha. Akati nina mtoto, sina hata 100.
Okay.
Kaondoka. Yule bwana akasema sikaondoka bwana, mna shida.
Okay.
Kaondoka nikaanzia cha maisha. Sasa niliyoanzisha kule. Oh. Ni Mungu ndo anajua.
Okay.
Yes. Mimi na kibali sana cha biashara.
Okay.
Nikawaza nikasema, nikaanza mtu kunywa pombe sana. Kana kunywa. Kunywa naona ni sawa. Lakini nikasema si nifungue basi na mimi basi kama nakunywa sana, nifungue ya kwangu.
Yeah. Ba.
Nifungue ba yangu. Ilikuwa grocery yani ba ni sehemu kubwa, grocery nikasema nika maintain, nikafungua.
Grocery. Okay, sawa.
Nilivyofungua, yani nimefungua ile grocery ya kreti, nimeenda kukopa tena, nimemkopa yule mama, nikamwambia niazime kreti 4, afu hela pango nilikuwa sijalipa. Nilikuwa nikaa naishi maisha magumashi.
Okay.
Mtaji ukakua, ukawa mkubwa.
Okay.
Nikawa sasa na mimi nalipa kazi, msichana wa kazi, nimepanga chumba.
Ndio.
Yule mtoto nikasema hapana, wewe utasoma shule ya hela.
Okay.
Mtoto wangu nitatoa wapi? Nikaenda kwa mwalimu, nikamwambia mwalimu, mimi mshahara wangu nani wangu ni mdogo sana. Akaniambia mlete shuleni. Nikampeleka. Nikaa nalipa na gari na kila kitu. Yaani mtoto akawa sitaki, nataka asipite haya maisha yanayopita. Maana nimekuchukua ili uje usome maisha mazuri.
Okay.
I mean elimu, upate elimu nzuri. Basi tukaendelea na maisha. Niendelea na maisha vizuri tu. Nikapigiwa simu tena nyingine.
Okay.
Dada Sesi, tulikuwa tunakuomba samahani. Unamfahamu mtu fulani? Rafiki yangu tulisoma naye shule ya msingi. Nikamwambia sawa, unamfahamu mtu fulani? Nikamwambia namfahamu. Sasa yule mtu anakutafuta sana. Nikamwambia mpe namba zangu. Akampa. I say, akajitambulisha. Nikamfahamu.
Yeah.
Shule ya msingi miaka mingi sana. Akaniambia uko vizuri, kaka mwenye hekima sana.
Okay.
Ana busara zake. Unafanya nini? Nikamwambia, una watoto wangapi? Nikamwambia na mtoto
Mmoja.
mmoja.
Okay.
Nilikuwa na mtoto mmoja. Yes. Nilikuwa na mtoto mmoja, hapana, ndio mmoja. Maana huyo Amiri ni watatu.
Kipindi hiko. Okay.
Nikamwambia na watoto, akasema sasa bwana, yani unajua wanaume wenyewe mna mbinu nyingi za mtoto wa kike. Unafanya biashara gani?
Ah, sisi.
Kwa kweli
Sawa.
Mungu amewapa hicho kibali. Basi nikaendelea kumwambia, akasema ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Akasema uko vizuri, lakini na biashara nyingine ya asali.
Okay.
Ile biashara yangu nilikuwa napeleka Uganda silikufa.
Yeah.
Akasema nikaa nauza hapo kwenye hapo hapo hapa hapa sasa nchini.
Okay.
Nikasema naanza na hizo dumu. Nikampigia yule, kuna Mwarabu ndo nilikuwa nafanya naye biashara. Mwarabu mmoja akaniambia, mteja wangu umeniangusha sana. Yaani nilikuwa naenda juu kifedha, sasa hivi umeanza kuchukua dumu moja.
Yeah.
Akaniambia sasa hebu kachukua dumu 5. Dumu moja shilingi ngapi? Nikamwambia dumu moja 80,000. Akasema hebu nakupa hela mtaji wa dumu 5. Nilichanganyikiwa sana. Nikasema dumu 5 we. Nikamtumia yule Mwarabu, nikamwambia naomba unipe dumu 5 za asali mbichi pure.
Yeah.
Akasema sawa. Akasema nitakuunganisha kama utakuwa na mtaji. Sasa akajua hata mtaji ninao.
Yeah.
Nitakupeleka, nitaunganisha uende ukauze Uarabuni wanazitaka sana.
Okay.
Nikacheka sana. Nikamwambia ni mimi sio tena huko. Labda kipindi kile niko huku Uganda ndio nilikuwa naweza kwenda hata huko Uarabuni.
Yeah. Uarabuni.
Lakini sasa hivi naishia 5 kati kwa nabeba mzigo mkubwa wa asali.
Okay.
Akasema basi nakutumia. Nikamtumia fedha, na alikuwa mwaminifu sana yule baba.
Yeah. Yeah.
Akanitumia mzigo wangu. Zikaingia dumu zangu 4 kama 5, dumu 5. Nikaanza kuziuza pale, nawauzia watu pale nje. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye sichoki kutafuta pesa.
Yeah.
Nimeenda ile kutafuta pesa na pambana, yule kaka akaja sasa. Sasa mtu kashatuma mtaji, anatuma pesa, fedha.
Mlikuwa mmewasiliana kwa shule ya msingi.
Nikamwambia nashukuru. Alikuwa na biashara, ameoa na familia yake. Akaniambia sasa nilikuwa napanga siku tuonane tuongee vizuri. Nikamwambia sawa.
Kweli tukaonana tukaongea, akasema hebu mtaji mwingine wa hapo hapo tena nikapewa 500,000 wa vinywaji.
Kuna grocery.
Nikaongeza. Kwa hiyo nikawa na mtaji na mimi nikawa nimechukua mkopo wa milioni 1. Kwa hiyo nikawa nina mtaji ambao sijawahi kuona.
Okay.
Yaani biashara ikawa ni mpaka wanakuja wanasema hii sio grocery, hii ni bar. Wateja sasa wote wanaishia hapo. Yaani mpaka saa 11 asubuhi ndo natoka mimi pale.
Wengi. Okay.
Asubuhi ndo natoka pale. Yaani kesho mpaka kesho nauza.
Sawa.
Basi nikasema hapa baadaye nifungue depo sasa, depo yangu ya jumla. Hii kiduka ndo nitahamia kufungua depo.
Okay.
Akaniambia sasa nikwambie kitu, mimi bwana, pamoja na yote mimi sijabarikiwa kupata mtoto na miaka 10. Kama utakuwa tayari. Na tayari kasha tumeshaingia kwenye mahusiano.
Okay.
Nikamwambia sasa haina shida.
Ila ameoa.
Ana mke na ni nyingine, yani wale Waislamu wasema hata wake wawili wanaoa.
Okay. Ah, alikuwa ni Muislamu.
Akasema sasa mimi akili yangu sasa nikasema mtu anakusaidia nini, mtoto ada shuleni nini, mambo mengi.
Okay. Ndio.
Nikampa mikakati, nikamwambia mimi nimeshaumizwa. Kwa hiyo na tutakiwa hapa nisimame vizuri kwenye msingi mzuri. Na mimi biashara yangu ni hii, na wewe ni Muislamu upendi hii biashara. Mimi nitaiko lazima niache hii biashara, sio lazima sana.
Ndio.
Akasema sawa, basi nitakupa nyumba.
Okay.
Nitakupa nyumba. Lakini shangazi yangu mmoja akaniambia, wewe mbona una bahati sana ya kupata watu wenye pesa?
Okay.
Nikasema watu gani? Nikapewa nyumba. Kweli nyumba ya gharama sana. Napewa kila kitu ndani cha gharama ambacho sijawahi kukiona.
Okay.
Mtoto akazaliwa wa kiume.
Okay.
Mtoto alikuwa yani ndugu wote walikuwa wanachanganyikiwa kwamba ni kweli kumbe huyu mtoto wetu hana shida. Hana matatizo. Walikuwa wanajua ni mtoto ndio ana shida.
Yaani kijana wao. Okay.
Kama kweli ameweza kuzaa mtoto huyu. Yule kaka akanipa nyumba kubwa.
Nyingine au ile ile?
Mimi nikatoka kwenye upangaji.
Okay.
Nikatoka kwenye biashara ya pombe. Vitu vyangu nikaambiwa, wewe vitu vyako wote njoo ulivyo na nguo zako. Sitaki sije na yani wewe uza hiyo hela kwako. Kweli nikapiga mnada vitu vyote vya pombe, nikamwachia dada mmoja, nikamwambia mimi siuzi tena pombe, sitaki, niko chini ya mtu sasa hivi, niwe na mtiifu.
Yeah. Okay.
Haya na yani kila kitu nikakikabidhi.
Yeah.
Nikaenda huko. Nilivyoenda akaniambia sasa kaa na mtoto wangu hapa. Na nyumba hii hapa hakuna unachokikosa tena. Nikasema yeye Mungu. Sasa nikamwambia sasa mimi Mkristo tafanyaje? Na mimi nataka niende kanisani. Kuna mama mmoja akaa anaombea kimya kimya. Nenda naombewa, narudi. Na msikitini tena natakiwa nijifunze ili niende baadaye, ila hakuniambia habari za ndoa.
Msikitini. Okay.
Hakuongea, nikasema hapa nakoendea nitakuwa naingia na msikitini. Hapa nafanyaje? Na mimi nampenda Yesu.
Okay.
Sasa hapa mbona kazi? Yaani roho ya Yesu ilikuwa bado inaniambia.
Okay.
Lakini nikasema sasa nimeshaingia kwenye hii ndoa. Wifi zangu akanikaitwa na mama kuingia kwenye ndoa ya mtu, lakini niliingia hivyo hivyo.
Okay.
Nikasema hamna. Wakinihubiria nikitoka naingia chumbani hamna. Sielewi hichi kitu.
Okay.
Nitaingiaje? Kwa kweli nilikuwa sina shida, nilikuwa nalipwa kila mwezi, ananilipa 300,000
Ya matumizi.
ya matumizi.
Okay.
Nje na matumizi, yani mimi tu ya kwangu nalipwa.
Ah, okay, sawa.
Kile kitendo tu cha kufanya kile nalipwa.
Okay.
Ndio akawa wiki hiyo sasa amesageza kwamba alete na usafiri. Sasa nikaa naota ndoto, akaja mama mkwe akaniambia, mama naomba nikuletee mganga, umekataa. Nikamwambia sasa huyo mganga mama, mimi nitajitahidi nije tuongee vizuri yule mganga ili tufanye. Nije aje hapo nyumbani, uweke chini ya anapokanyaga yule kijana.
Yeah.
Kuna kitu tufikie hapo.
Yeah.
Nikamwambia sawa mama, basi nitajitahidi nije. Nitajitahidi nije.
Kipindi chote hajakwambia ni nini?
Hajaniambia.
Okay.
Hajaniambia kabisa.
Okay.
Siku na siku napika, niko jikoni, namnywesha mtoto uji. Nilikuwa naishi maisha ya kifahari sana.
Okay.
Yaani nikisema kifahari nadhani unanielewa.
Naelewa.
Akapigiwa akaambiwa wifi yangu akaniambia, wifi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. I say taarifa zimeshafika kule, yule mtu mke wake kaambiwa ana mtoto. Akuambiwa kama ana mke ameshapeka na nyumba amemwekea. Akamwambia tu ana mtoto.
Okay.
Kile kitendo yule dada kazimia, kampigia simu mganga wake wa Tanga.
Mke wa pili huko.
Kapiga simu mganga wake, kapigia waganga watatu.
Sio mmoja.
Mmoja akamwambia wifi jipange. Akamwambia tena akamwambia, akasema yule kaka ana hekima sana, anampenda sana mke wake.
Okay.
Akasema mimi nimemwambia mwenyewe na baba. Walienda yeye na baba mzazi. Akamwambia baba, walienda baba na mtoto, wakamwambia mke wake.
Kwamba sisi mimi nimezaa nje, amini nina mtoto.
Ndio. Aha.
Ili akutaka watu wamwambie, ingekuwa ni mambo ni mengi, afu yule bora mwambie yeye.
Ni mengi. Bora amwambie yeye.
Akasema nikiwahi kumwambia mimi itakuwa rahisi.
Mm.
Nikamwambia ni kweli umetumia hekima sana vizuri, na yule ni mwanamke kwanza atajisikia vibaya.
Mm.
Na pale pale mimi nikamwambiaje, kupitia mimi kuzaa hivi na yule mama anaenda kufunguliwa.
Mm. Mm.
Akacheka akasema umekuwa mimi mtoto, mimi mke wangu nimeshamkataza kwenda kwa mapasta, sema tu labda aende kwa waganga hawa dunia nzima amalize, lakini sio wa kuombewa, sio mambo ya sitaki.
Okay. Mm. Okay.
Nikamwambia sawa, hata kama utaenda huko, utaenda wapi, waganga wamalize dunia nzima, wamesema sio hata ningekuwa nimeshajenga nyumba nyingi sana kwa gharama ambazo anatumia mke wangu. Nikamwambia lakini kupitia mimi nilivyozaa hivi na yule mama anaenda kufunguliwa.
Okay.
Akacheka tu akasema ah, sawa, itakuwa jambo zuri.
Okay.
Nikamwambia lakini nenda kwa Dr. Maka, hebu anzeni pale, Mungu anaweza akasaidia jambo. Akasema ngoja tunahangaika kote sisi huko tunapita, tutafanya afya ya uzazi.
Mm. Ah, kwenye mambo ya afya ya uzazi. Okay.
Basi tunamjadili mama kwa nia nzuri. Nikamwambia ni kweli hata ningekuwa ni mimi nasikia ati mtu ese inauma kiasi kubwa.
Mm. Mm.
Nikamwambia wifi, hata ungekuwa ni wewe, hebu vaa hicho kiatu.
Mm.
Yule dada ana haki aumie. Wewe wifi unasema tu.
Mm.
Wewe unasema, wewe subiri. Nikamwambia nisubiri nini? Yaani sasa mimi nikaa sasa na roho inadunda kwamba nasubiria nini hapa?
Nini kinakuja? Mm.
Basi maisha yameenda pale. Baadaye nimekaa miezi mitatu baada ya kuambia yule dada.
Mm.
Akatokea popo mle ndani.
Mm.
Popo.
Okay.
Popo anapiga pa, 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 popo mweusi mkubwa. Nikasema popo ameingilia wapi?
Mm.
Nyumba ya vioo hivi nimefunga nini?
Mm.
Popo anatupiga kwenye neti pa, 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 na mtoto.
Okay.
Nikasema nikaanza kumfukuza. Yaani sasa nikakaa. Dada mmoja ananiambia twende, kuna mama mmoja anaombea. Yaani mama naye anaombea hata simuelewi.
Yeah.
Nikatoka nikasema mbona huyu popo simuelewi.
Mm.
Baada ya popo mama mkwe akaja, mama mkwe wangu ambaye wa mama yule kijana kulea mtoto mjukuu.
Okay. Sawa. Mm.
Akaniambia leo naomba nilale na mjukuu wangu.
Okay.
Nikamwambia huyu hapo. Yaani wakawa wanamuona kama dhahabu.
Okay.
Kwamba hiki kitu gani hiki?
Mm.
Yule mama akaniita usiku, njoo njoo njoo, amka amka. Nikaamka.
Mm.
Ona siafu wanatoka hivi.
Mm.
Wanakuja wanakusanyika kitandani. Yaani wanatokea kwenye kitanda hivi.
Mm.
Nikasema yaani wao wako kwenye kitanda, wanatokea kwenye kona za vitanda.
Umetoka chini umepanda kwenye kitanda?
Sasa mnyanyue mtoto asiye kafa, asiye akamchukua nani, wakaingia masikioni na puani.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini hichi?
Okay.
Nikasema katika jina la Yesu. Yule mama ni Muislamu, akaniangalia.
Mm.
Nikamwambia katika jina la Yesu ninaamuru hizo siafu.
Mm.
Sijui hata kuomba, yani hata sielewi.
Mm.
Mimi ni Mroma huko, yani sielewi kabisa nasali. Yani sielewi. Naendaga kanisani hivyo mara moja ndio tumeshaingia huko hivyo.
Okay. Yeah.
Nikamwambia tu katika jina la Yesu hizi siafu naomba nisizikute asubuhi. Kama ni za kawaida nisizikute, kama sio za kawaida nisizikute.
Okay.
Nikaingia chumbani kwangu. Kweli siafu mama akasema baadaye waliisha.
Mm.
Sisimizi sio siafu, sisimizi.
Sisimizi. Okay.
Siafu ni wanaume, sisimizi.
Yeah. Mm.
Yule mama asubuhi yake, kesho yake naona begi anachukua.
Mm.
Wakati mama alikuwa anaponda kule, yule yani kumbe yule mbaya yule, sio kina mama yani tunakuwa na ile
Okay. Maneno mengi. Mm.
Mama vipi tena mbona unaondoka? Akachukua begi. Ah, mimi naenda kwa mwanangu. Huko kwa alipokuwa anapasema pa ndo akaenda.
Okay. Mm.
Akaondoka.
Okay.
Nikabaki mwenyewe sasa.
Eh.
Baadaye napiga simu hivi, simu inaita tu mpaka asubuhi mpaka jioni, hamna kupokelewa.
Unampigia na?
Yule nani mzazi mwenzangu.
Okay.
Na sio kaida yake, yani anapigaga simu mpaka inachemka. Ngoja basi yenu naiweka hivi.
Yeah.
Mbona haipokelewi? Siku ya tatu haipokelewi.
Mm.
Siku ya nne kuna nini? Siku ya tano akasema nikwambie kitu.
Mm.
Ondoka na hiyo nyau yako.
Eh, amekuwa nyau tena.
Nikasema imekuwa nyau. Huyu alikuwa anaitwa Almasi Gold, dhahabu, majina yote alikuwa anakaa nyau.
Imekuwaje? Leo vipi? Ehe.
Nikaisoma mara mbili message. Nimesema chukua, nakupa dakika chache, wewe umeshaondoka na hiyo nyau yako.
Okay.
Sasa nyau. Nyau. Nikamwangalia yule mtoto akasema umekuwa nyau tena.
Mm. Mm. Mm.
Kaambia hii kazi kama hii, kama naota ndoto.
Mm.
Sijakaa dakika chache akatuma mtu, naomba hiyo nyumba imeandikwa jina la huyo mtoto.
Mm. Mm.
Oh,
Okay. Mhm. Mm.
Wewe sina mamlaka.
Ah, sawa.
Jina si la mtoto.
Okay.
La huyo nyau huyo.
Mm.
Basi nikasema sasa hapa inakuwaje?
Mm.
Akasema sitaki, sio mtu wa lapshin sana, yani sio mtu wa
Hamna mazungumzo.
hataki mazungumzo kabisa.
Okay.
Nyau sasa shida wapi? Mbona kuna tatizo linatatulika kama kuna tatizo?
Yeah.
Yes, hakuna jambo, mimi sina wazazi, sina mtu wa kunisupport. Mimi niko peke yangu. Basi na mimi nitaita wazazi wa ziada.
Yeah.
Tuje tukae chini tuyazungumze kuna nini imetokea.
Mhm. Mhm.
Sitaki mazungumzo yote.
Mm.
Wewe nenda.
Okay.
Basi nikabidi nibebe tena yule begi Niondoke na watoto tena.
Mm. Wawili.
Wawili.
Yule anayesoma na huyu ambaye ameitwa jina lingine.
Kaongezewa na huyu Nyau.
Okay.
Kaondoka, hali ya mtoto ikawa inazidi kudhoofika.
Mm. Mm.
Yaani mtoto alikuwa na afya nzuri.
Mm.
Anakula chakula kama mchwa.
Okay.
Anakula, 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 anamaliza.
Mm.
Tumbo linajaa.
Okay.
Yaani ukimuona ni yule mtoto ambaye kwa nini kwashiorkor.
Kwashiorkor. Ana ugonjwa.
Ana ugonjwa.
Okay.
Dokta akasema jamani.
Mm.
Akasema kama dokta mpima hadi vipimo vikubwa.
Okay.
Inaweza kuta kuna shida ipo.
Mhm.
Dokta akasema hana mtoto magonjwa makubwa, hana moyo, hana HIV, hana, yani mtoto utafikiri ukimkuta unasema mtoto ana ugonjwa huo.
Mm. Okay.
Yes, alikuwa amesharuhusu. Nikasema mwanangu kuna leo ikaniambia mpeleke kanisani. Kuna sasa nimeshatoka niko kwa mtu nakaa.
Yeah. Yeah.
Kuna kanisa linasikia linaimba linaimba.
Mm.
Nikasema ngoja nimpeleke huyu mtoto.
Mm.
Nikampeleka kwa watumishi wa Mungu pale, wakamwombea, wakamwombea, wakamwombea. Walipomwombea kidogo anakula.
Mm.
Hali kama mchwa.
Yeah.
Anakula kawaida tu.
Mm.
Anakula tu kawaida. Sasa simu nyingine ikaja.
Ndio.
Ikaniambia, wifi, tulikuambiaje? Tulikuambia hivi, ingia vizuri pale, wewe umeingia ulivyo.
Ah. Mm.
Sasa tunaweza kuambia hivi, hapo ulipo tumeulizwa afya yako ikoje?
Maendeleo yako.
Maendeleo yako, yule usigelo wa kule anauliza.
Mm. Mm.
Maana yake dada amemuita, ameita nini?
Mm. Mhm. Mm.
Dada ameita mtu.
Mm.
Kasoma albadili mpaka mbuzi akafa pale pale bila kuzikwa.
Kule anapoishi kuna yule mke mwingine yule. Ah, eh.
Je, yule yuko hai?
Okay.
Yaani sasa anauliza mimi niko hai, maana yake mbuzi alisomewa sudua.
Mm.
Alitoa lakizi. Anasema tumeenda ku draw lakizi.
Tano.
Hiyo voice sasa ananipa mimi, ambaye sikiliza hiyo voice.
Mm.
Labda utasema mimi nina maneno.
Yeah.
Mfanyakazi kaishatoka anatoa siri sasa ya kule ambapo walipokuwa wameenda na yule bosi wake.
Okay. Mm. Ndio.
Akasema tumetoa 500,000.
Mhm.
Imesomwa dua mbuzi
Mm. Mm.
mpaka mbuzi imekufa.
Okay.
Huyu mtu yuko hai? Muulize huyo nani anaitwa yuko hai huyo dada.
Mhm. Okay.
Akasema mbona yuko hai?
Mm.
Kuna watu wana dawa.
Okay.
Basi nikasema ndo maana kaka amemwacha yule dada, hamna shida.
Mhm, mhm, mhm.
Basi kwa mambo yakawa hivyo. Mimi imani hiyo, unajua mimi kwenye imani ya waganga sio sana.
Okay.
Pamoja na kukua kote katika nje na Mungu, lakini mimi huko sipo, ndio maana mimi nilikuwa napigwa labda kwa sababu siko kwa Mungu, siko kwa shetani.
Mm. Okay, sawa.
Kwa hiyo imani ya watu wale sana nilikuwa haipo. Ila nilipata rafiki ambaye ndo anawapenda, lakini pamoja ananisukuma, ila mimi siwezi.
Mm. Mm. Sawa.
Basi ule nikaondoka na maisha yangu, nikaendelea hivyo, tukampeleka mtoto kanisani kidogo, mtoto akawa na uweni.
Okay.
Aweni ukaanza kuwepo, akawa active.
Mm.
Sasa unajua ule uombaji alafu hujaingia sana kiroho.
Yeah, ndio.
Unaingia toka.
Eh, kawaida.
Unaendelea na mambo yako.
Mhm.
Yule bwana kumbe leo ikamsuta.
Mm.
So baada ya kukaa ufahamu, akasema anampataje mtoto?
Mm. Okay.
Anampataje mtoto wake?
Mtoto. Mm.
Akatafuta mbinu ya kumtafuta rafiki yangu mimi, akampigia simu.
Mm.
Yupo. Sasa nasikia bwana yupo tu anahangaika, hebu mtafute nakupa pesa, sababu jamaa hana hela.
Mm.
Mpokee vizuri, mhudumie, alafu mimi nitakuonyesha njia ya kufanya.
Mm. Mm. Okay.
Kweli yule dada akanipata.
Mm.
Akajifanya analia na machozi kabisa.
Mm.
Nikasema ananionea huruma rafiki yangu. Akaniambia twende nyumbani kwangu.
Anasikitika.
Kwa nini unaishi maisha haya?
Mm.
Nikamwambia nianzie wapi tena, sina kila kitu shauza.
Okay.
Naanza zero tena.
Mm.
Ngoja nitafute tu maisha vizuri.
Okay.
Akasema twende kwangu.
Mm.
Watoto utateseka, watoto wazuri hivi alafu unahangaika nao.
Yeah.
Nikamwambia ni kweli.
Mm.
Akasema asante kwa kunisaidia.
Mhm.
Asante kwa kunisaidia. Wewe una roho nzuri sana.
Mm.
Ni Mungu atakusaidia sana kwa huruma hii. Nani anaweza kubeba familia na mtoto wake wawili?
Okay.
Kumbe ana fungu lake.
Okay.
Ana maagizo mazuri sana, yani yuko na huyo na kiuchumi yuko vizuri. Sio mtu ambaye ni uchumi wa kuyumba.
Yuko sawa.
Sana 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 sana.
Mm. Okay.
Tena sana.
Mm.
Akaniambia sawa, maziwa ya mtoto nini, kila kitu kikafanyika.
Mm.
Nimekaa wiki mbili tu pale, ya tatu.
Mm.
Ai.
Mhm.
Narudi kweli, mimi akaniambia we kwa sababu una nyota ya biashara, tufungue biashara tena huyo dada.
Eh. Mm. Nani huyo? Okay.
Nikamwambia ni kweli, biashara gani? Ile ile.
Mm.
Ile ile ya kuuza bia.
Grocery.
Grocery. Akasema sawa.
Mm.
Sasa ile ilikuja mara mbili ya vile nilivyokuwa nauza kule.
Mm.
Kule sasa nilikuwa nauza wateja mpaka unabidi sasa yule dada alikuwa anatumia ushirikina, tunaenda kuwatafuta waganga.
Okay.
Tunachimbia kitu pale. Yaani wateja wanajaa mpaka mnapanda nyuma yao ya mgongo tunaenda kuchukua vinywaji. Yaani huwezi ukapita kawaida hivi.
Ah, okay.
Yaani unaambia nipite, nipite, unamsukuma hivi.
Eh, wengi Mhm.
Wateja ni wengi sana. Akawa anapenda sana waganga. Yaani kila siku ananiita.
Mm.
Sisi njoo, huyu hapa mganga nimekuletea akufanyie kazi.
Mm.
Analipa yeye. Mimi sina chochote kiuchumi, sina chochote.
Yeah.
Mimi ndo msaada, niko pale ananisaidia.
Mm.
Sasa siku akaniambia tukapata eneo tukalitengeneza, tukalisimamia. Kwenye mahesabu namshukuru Mungu niko vizuri sababu biashara nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo najua profit.
Mm.
Yaani tulifika hatua mpaka akana, yaani yeye so sana.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa nimeweka kipao mbele.
Okay.
Kwa hiyo nafika hatua mpaka tukaweka manager, grocery na manager.
Mm.
Inawafanya wahudumu sio chini sio wangapi. Yaani sio hivyo akaambia mpaka akaniuliza wewe mbona una nyota sana biashara? Nikamwambia nyota ndo nini?
Yeah.
Mimi sijui.
Okay.
Ila na ukarimu na ucheshi wa biashara sana. Na niko hivyo, yani mimi hata nikiweka chochote watu wanajaa sana.
Mm. Okay.
Niko hivyo.
Mm.
Yani hata biashara yote unipe, sema ndio hivyo, yani narudishwa kwa nyuma.
Yeah.
Akasema basi sawa, hebu endelea kusimamia.
Mm.
Kwa siku mauzo tu nilikuwa nauza 1,300,000.
Siku moja.
Siku hii moja.
Okay. Mm.
Napiga misabu na manager. Manager ni mbaba ambaye namlipa mimi mpaka ananishanga. Sasa mimi nakuwa mwaminifu kwa mwenzangu, sema huyu amenistiri nyumbani.
Mm. Mm.
Biashara mtaji ni wa kwake. Mimi nimpiga mahesabu na kununua vinywaji na kuongeza mtaji.
Mm. Yeah.
Hela ikipatikana faida 700,000.
Faida 700,000 kwa siku.
Unaweka kwa siku moja.
Okay.
Tunaweka.
Mm.
Mzigo tunanunua, yani mzigo ukija ni zile kilikuu zinajaa mpaka wateja wanasema huyu ametokea wapi huyu dada?
Mm. Wewe huyo.
Wananiuliza ametokea wapi?
Mm. Mhm.
Akasema huyu bwana huyu.
Mm.
Naandika kesha hapa mpaka asubuhi, lakini yuko na mahesabu. Nilikuwa na uchungu kwamba ni pana mimi anilipe cha kwangu na mimi nikafungue cha kwangu nianze na mimi.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Nimechoka kulia, nimechoka kuumizwa.
Mm.
Na mimi ni survive, ni wewe mtu katika watu.
Okay.
Yes, sitaki mategemezi.
Ndio.
Sasa kumbe huku nyuma yule bwana akawasha gari.
Mm. Mm.
Akawa anawasiliana.
Okay.
Sasa hivi yuko kazini kule.
Mm.
Kwa hiyo akaja nyumbani kule akachukua mtoto akaweka kwenye gari, ana miezi 5.
Mm. Ana miezi 5 tu.
Akaweka kwenye, yes, akachukua mtoto akaondoka.
Okay. Mm.
Hapo ni 2014.
Okay.
Juzi tu, mwaka juzi tu.
Mm. Mm.
Akaondoka mtoto, mimi narudi, nimerudi nimebeba vitu vyangu vya mtoto nini.
Yeah.
Na binti yake ananipokea, mama mdogo karibu. Nikamwambia jamani, mbona simsikii huyo jembe hapo ananipokea.
Amelala? Mm.
Akasema yupo tu cheupe mzungu, akatuango cheupe kama wazungu. Yule mwingine yule cheupe tu ndio huyu hapa, naona ananipokea yule mwingine mkuu.
Mkubwa mkubwa.
Hayupo, amebebwa na baba yake.
Mm. Okay.
Baba yake?
Mm.
Baba yake wa wapi?
Mhm.
Baba yake kaja kumchukua, angalia nguo mtoto zimebebwa.
Mm.
Nilitupa vile vitu pale, nilikaa chini, nikanyosha miguu na mamako.
Mm.
Wameondoka naye.
Yule ambaye ulikuwa unaishi naye pale.
Wameenda wapi?
Mm.
Wamepanda gari moja, wameondoka wote.
Mm.
Uko unapiga simu yako upokee.
Mhm.
Ndio mtoto aondoke. Yaani baba yake yukoje yukoje? Yaani namuuliza sasa mara mbili, yukoje yukoje alikuja?
Ana muonekano gani? Mm.
Akasema yuko hivi na hivi na hivi.
Mm.
Amekuja hapa?
Mhm.
Amepajuaje?
Okay.
Yaani nikaanza kupata pressure.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa OCD.
Yeah.
Moja kwa moja sababu alikuwa ni rafiki yetu, alikuwa anakuja pale kwa ajili ya doria.
Okay, sawa.
Anakuja.
Mm.
Nikamfuata ofisini moja kwa moja.
Mm.
Nikamkuta uzuri.
Mm.
Akaambia tuliza bwana.
Mm.
Tulia, shida nini?
Mm. Okay.
Si utulie.
Mm.
Akanitaja jina, si utulie jamani.
Okay.
Tulia bwana, shida nini? Mtoto yuko sehemu salama.
Mambo madogo.
Kumbe unajua.
Okay.
Nikamwambia sasa
Mm.
wewe ni kitengo ambacho nakijua na mimi nafanya ninavyojua.
Mhm.
Wewe si unajua, mimi na mimi nitachukua na mimi nguvu zangu.
Mm.
Ngoja niondoke.
Okay.
Kumbe na wewe unajua.
Okay.
Umejuaje mimi na hiyo kesi?
Okay.
Nikambadilikia, akaniambia hapana. Nikatoka, nikaona hamna msaada tena pale. Tayari hela zimesha
Mm. Tembea. Mm.
tembea, hamna haki tena.
Mm.
Nikasimama mimi kama mimi, nikavuka na mimi nikapambana kutafuta. Napiga simu nasema yaani mtoto umpati.
Mm. Okay.
Najibiwa kabisa huyu mtoto umpati.
Umpati.
Nikasema sawa.
Mm. Mhm.
Nilitumia nguvu za ziada sana.
Mm.
Nguvu za yani ambazo nilifika kituoni. Mimi nilipofika kwanza sio nilikuwa na vurugu, yani nilikuwa naingia moja kwa moja kituoni kama naenda kufanya tukio nijulikane ni mimi.
Ah, okay. So, wazi wazi.
Sio kwamba eti naenda kufanya eti kwa kuiba. Nilianzia kule, nilianzia kituoni, nikamwambia Nikapanda, nilipofika na kule nikaingia kituoni.
Yeah. Okay.
Kuna askari mmoja akaniona, akaniambia nakuomba, najua hauko sawa. Kesho naomba uje asubuhi mapema hapa. Nikamwambia asubuhi haitafika.
Okay.
Sidhani kama itafika. Hapo nimechomeka silaha tayari nazo.
Okay.
Silaha zenyewe ni visu tu.
Visu.
Ni visu tu ndo ninavyo.
Sawa.
Naenda kupambana, hasira zile mbaya, yani kwa nini wananidharau?
Hasira.
Hata mwehu mwenyewe anakimbizaga mtoto wake. Tukae chini, tuzungumze, nahitaji mtoto. Kwa sababu umetutoa bila utaratibu. Tumekubali. Sijakusumbua, sijakupeleka mahakamani, sijakupeleka sheriani. Kwa nini utumie nguvu na wewe ambayo inamuumiza mtu?
Ni kuiba huko.
Kuiba. Niite, wewe una uwezo saizi wa kumtunza wewe mtoto.
Ni mdogo.
Ni mdogo.
Okay.
Hata yeye mimi angeniambia wewe una uwezo sasa hivi kwa sababu una mambo mengi. Ebu niachie mtoto afu endelee na mambo yako.
Okay.
Ningekubali. Si mazungumzo tu.
Yeah.
Hekima ni nzuri kuliko kitu kingine. Usimfanye mtu kama hata kama hana kitu ukamchezea na ubongo wake.
Okay.
Ndio hicho mwambia, nikamwambia hicho umekosea. Sasa naye hakujua kama nitapajua hadi kwake.
Okay.
Mimi nikatengeneza ramani zangu nzuri kabisa na ni mgeni lile eneo.
Okay.
Sijawahi kumuona mtu lakini nilimtumia mtu mmoja tu.
Yeah.
Nikamwambia nasikia kuna kwa sababu katika stori zake sana ananiambia kwake palivyo picha kwangu mtaa, nikakalili ile jina, nikamwambia kuna mtaa fulani hivi na hivi. Kwa sababu ni mtu ambaye ana Rahisi kumfahamu.
Ana hela. Don.
Nikafika nikaambiwa ni huyu hapa pale. Nikachukua asubuhi nikalala lodge. Kwanza sikulala, nilikesha mpaka asubuhi.
Okay.
Sikulala, nilikesha mpaka asubuhi.
Okay.
Yaani unajua mtu unakuwa yule ukimkuta sio mtu kawaida eh?
Yeah.
Yes. Sikuwa na mtu. Nadhani lilikuwa limekaa sio mimi, ni ile roho, sio ni roho. Maana kwenye ubinadamu sikuwepo tena.
Okay.
Mpaka yule bodaboda kwa amenibeba ananiambia dada, mbona nakuogopa?
Okay.
Nikamwambia niko sawa. Twende. Simama hii nyumba nadhani ndo humu humu.
Okay.
Na kweli pale pale nagonga tu nakuta mafundi wanakarabati.
Yeah.
Nikamwambia namuomba baba mwenyewe nyumba au mama.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi sina hekima ya kuja kwa mtu kwa hii hali, lakini inabidi nije.
Sawa.
Hata huyu mama singestahili kumvamia hivi, sio hekima. Miaka yote nimekaa hajui, lakini kwa mtoto nitakuja.
Okay.
Sio mimi nachova haki ya mtoto. Kweli bahati nzuri Mungu alivyosaidia akaja yeye.
Nani?
Akatoka yeye.
Yule mwanaume.
Alikuwepo.
Okay.
Maana waga ni kazi zake za off, akawepo. Ila anatoka tu anakutana na mimi. Kilichotokea pale yeye mwenyewe alichanganyikiwa.
Okay.
Yani bila singekuwa mafundi alikuwa anaumia.
Okay.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.